Assalamu alaikum Tarbia Youngsters, karibuni kwenye kipindi chetu cha Tarbia Youngsters, na leo tuko na Madrasa Markaz Misbahul Huda na tuko tayari kujifunza somo letu la Quran. Mko tayari pia nyinyi? Mko tayari?
Ndio.
Mna hakika? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mmejiandaa eh? Mko tayari? Haya, sasa leo nataka tusikilize kwa makini kwa sababu baada ya hapa kuna nini? Maswali. Sawa? Kwa hivyo nataka tusikilize kwa makini, tujifunze, alafu tujibu maswali vizuri kama watoto wazuri. Ama nyinyi si watoto wazuri? Haya, sasa leo somo letu la leo linahusiana na kuls tatu. Kuls ngapi? Mnazijua ni gani? Ni gani? Ehe, tuanze na girls ni gani? Nani anajua? Ya kwanza
Kul huwallahu ahad.
salawat. Ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya pili.
Nas.
Inaanzaje?
Kul huwa nas.
Ehe, salawat.
Allahumma
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya mwisho ni gani? Tumesema ni kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbin nas. Alafu ya mwisho ni gani? Ehe. Hiyo hiyo. Sema basi usiogope. Yes. Kul a'udhu birabbil
Nas.
Hebu sema. Kul a'udhu birabbil falaq. Salawat. Wa ali. Kwa hivyo tumesema kul ni ngapi? Ya kwanza. Ehe. Ehe. Sasa sura hizi tatu, hizi kul tatu ni muhimu sana katika Qur'ani. Kwa sababu gani? Hizi sura tatu, kul tatu zinatufunza, zinatulinda. Kutufunza namaanisha nini? Kuna elimu ndani yake, ina mafunzo ndani yake. Na kwa nini ziliitwa kul tatu? Kwa sababu sura zote zimeanza na neno Kul. Kul inamaanisha nini? Kul inamaanisha nini? Kul ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiswahili linamaanisha sema. Inamaanisha nini?
Sema.
Inamaanisha nini?
Sema.
Kul maana yake ni Nani atatusomea Suratul Ahad?
sema.
Suratul Ahad ni gani? Suratul Ahad ni gani kwanza? Kul huwallahu ahad ina majina kadhaa. Inaitwa Suratul Ahad, Suratul Samad, Suratul Ikhlas. Sawa? Majina yake ni magani? Suratul Ahad, Samad, Ikhlas. Samad, Ikhlas. Sawa? Shikeni, nitawauliza mwisho. Nani atatusomea Suratul Ahad? Kul huwallahu ahad. Nani atatusomea? Mbona si wewe? Hujui? Nani anajua? Murtadha. Haya, Murtadha tusomee.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali. Shukran Murtadha. Sasa tutaenda kusoma maana ya hizi aya moja baada ya nyingine. Haya, nani anajua maana ya Bismillahirrahmanirrahim? Yes.
Katika jina la Mwenyezi Mungu.
Mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
na amani, Kurehemu.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amesema nini? Bismillahirrahmanirrahim. Sasa ni kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Tena kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tena Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Haya, nani atanisomea aya ya kwanza sasa? Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu. Na hebu sema. Sema venye nimesema. Kul
Wallahu ahad.
Tena.
Kul wallahu.
Kul huwallahu ahad.
Kul wallahu.
Haya, kul huwallahu ahad inamaanisha nini? Tumesema kul maana yake ni nini?
Sema.
Sasa kul huwallahu ahad inamaanisha nini? Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwani miungu ni wangapi? Tuko na Mungu wangapi?
Mmoja.
Kwa hivyo hii aya inasema nini? Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu Samad. Inamaanisha nini Allahu Samad? Mwenyezi Mungu hana mfano wake. Sawa? Anamaanisha nini?
Mwenyezi Mungu hana mfano wake.
Hakuna mwingine kama Mwenyezi Mungu. Ako peke yake, hana mfano. Sawa? Ehe. Lam yalid. Haya, tumesema kul huwallahu ahad inamaanisha nini? Sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu Samad inamaanisha nini? Inamaanisha sisi ndo tunafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amtegemei mtu yoyote, sawa? Sisi ndo tunamtegemea nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu amtegemei nani? Mtu yoyote. Sisi ndo tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Ehe, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, na wala hana mfano wowote. Sawa? Kwa hivyo kul huwallahu ahad kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo inatufunza the oneness of Allah. Sawa? Tauhid. What is tauhid? Tauhid imetokana kwa neno wahid. Wahid inamaanisha nini? Number one, si ndio? Nani ajui kucount kwa Kiarabu? Nani anajua kucount kwa Kiarabu? Ehe, ni count mpaka 10.
Wahid, ithnain, thalathat, arba, rakat, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara.
Ehe. Arba, Khamsa, Sita, Thamania, tisa, ashara. Hebu pia we count. Kama we unajua? Ehe, hebu count. Unajua, hebu count. Kama hujui nitakutoa.
Mimi najua 1 2.
Mimi nataka kwa Kiarabu. Mimi nataka kwa Kiarabu. Ehe. Nani anajua? Wewe unajua? Ehe, count.
Wahid, ithnan, thalatha, arba, hamsa, sita, saba, thamania, tisa, ashara.
Ehe. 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 Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwa hivyo katika hii kul tumesema kul ni ngapi?
Tatu.
Ya kwanza?
Wallahu ahad.
Ehe.
A'udhu birabbin nas.
Ehe.
A'udhu birabbin.
Jifunza kul a'udhu. Tumejifunza maana ya kul huwallahu ahad, na tumesema inatufundisha nini sana sana hii kul huwallahu ahad? Ehe.
Mungu ni mmoja.
Ehe. Na pia nikasema inatufunza pia tauhid. Tauhid imetokana na neno wahid. Wahid inamaanisha, kwa hivyo tauhid yamaanisha nini? Mwenyezi Mungu hana mfano, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana mfano wowote, na sisi ndo tunayemtegemea Mungu, si ndio? Mwenyezi Mungu ategemei kitu, sio kutoka kwetu sisi. Kul huwallahu ahad pia tumesema ina majina mangapi?
Ahad.
Suratul Ahad, Suratul Ikhlas, Samad. Samad. Semeni Samad.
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 Vile vile hii sura ambayo inaitwa Ahad ama Ikhlas ama Samad, ukiisoma mara moja ni sawa sawa na umesoma Qur'ani thuluthi yake. Unajua maana ya thuluthi? 1/3. Unajua maana ya 1 over wewe?
Hapana, si ni a quarter, si a quarter, a third. 1 over 3 ni a third. Tuseme wewe una mkate. Tuseme mimi nina mkate. Nataka nigawanye nyinyi watu watatu. Itakuwa amepata 1 over 3, wewe utapata 1 over 3, huyu atapata 1 over 3. Sasa yote itakuwa nini? 3 over 3, si ndio? Mkate mzima utakuwa 3 over 3. Sasa kul huwallahu ahad ukisoma mara moja ni kama umesoma 1 over 3 of the Quran. Umeelewa? Ukisoma mara pili ni kama umesoma, kama moja ni 1 over 3. 1 over 3 plus 1 over 3 ni ngapi?
1 over 6.
1 over 6 ukisimplify, lakini usipoisimplify ni 2 over 3, si ndio? Haya, 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 ni
3 over 3.
ambao ni sawa sawa na 1. 3 over 3 ukisimplify sinakuja 1, si ndio? Kwa hivyo 1 over 3 plus 1 over 3 plus 1 over 3 ni 3 over 3. Sasa kul huwallahu ahad ukisoma mara moja, kul huwallahu ahad ukisoma mara moja ni kama umesoma 1 over 3 mswahafu mzima. Ukisoma tena mara pili umesoma 2 over 3 mswahafu mzima. Ukisoma tena mara tatu umesoma 3 over 3 mswahafu mzima. Kwa hivyo ukisoma kul huwallahu ahad mara tatu ni kama umesoma the whole mashaf, the whole Quran. Kwa hivyo kul huwallahu ahad ukisoma mara tatu ni kama umesoma mswahafu mzima. Haya, na somo letu la leo limeishia hapo. Sasa tuko kwenye wakati wa kuulizana maswali. Swali langu ni je, Suratul Ahad ina aya ngapi? Tuanze na girls.
3.
Tatu. Una uhakika?
4.
Haya, hebu tusomee ya kwanza ni
4. Kul huwa Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Kwa hivyo ni ngapi?
4.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tumesema Suratul Ahad ina majina mingi. Nani atanitajia majina haya? Tuko kwa boys sasa.
Kul a'udhu birabbil falaq.
Majina ya Kul huwallahu ahad. Tumesema ni ahad ya kwanza, ya pili ni
Samad.
Ya tatu ni
Ikhlas.
salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kul huwallahu ahad inaanza na neno kul. Kul inamaanisha nini? Neno kul inamaanisha nini? Yes. Nataka kujaribu? Jaribu. Jaribu, kul inamaanisha nini? Nimpe mwenzako akusaidie.
Sema.
Salawat.
Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haya, katika hii Suratul Ahad ama Suratul Samad ama Suratul Ikhlas tumejifunza nini haswa ndani yake? Ni somo gani tumejifunza kutokana na Suratul Ahad?
Mungu ni mmoja.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Je, Mwenyezi Mungu ana mtoto? Nyote?
Hapana.
Je, ana wazazi?
Hapana.
Nini maana ya tauhid? Boys ama girls? Boys ama girls?
Boys.
Mbona ni peke yako wasema? Boys ama girls?
Boys.
Kwa vile boys wanasema kwa nguvu, acha tuwape wao.
Mungu hajazaa wala hajazaliwa.
Na pia inamaanisha nini tauhid?
Hajazaliwa.
Salawat.
Salli ala Muhammad wa ali. Nani atamsaidia Murtadha? Tauhidi inamaanisha nini?
Mungu ni mmoja.
Ehe, tauhidi imetokana na neno nini?
Wahid.
Wahid inamaanisha salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kufikia hapa, alhamdulillah, tumemaliza somo letu la leo la Quran. Natumai tumejifunza sana na mmenifurahisha venye mmejibu maswali sana sana. Asanteni watoto wetu wazuri, tutapatana tena kwenye kipindi kifuatacho. Semeni maasalam.
Masalam.